Sasa hapa nakuja tu kwenye nidhamu. Hoja yangu ilikuwa nidhamu kwamba namna ya kuwa na wanawake zaidi ya moja ndo kinachotupelekea sasa kumiliki mishangazi, kwa sababu ukiwa na mwanamke mwenye, ukiwa kwenye yani makamu ya pamoja, yani umri unaendana au rika moja, sasa lazima utafute kitega uchumi kingine ambao tunaita kitaalamu sasa kitaalamu inaitwa mshangazi, yani kitaalamu zaidi, yani kwa lugha ya kitaalamu, na inatumika maabara tu hii lugha, ila kijamii ni ngumu, inatumika maabara kitaalamu
Mm. Mm. Kwa hiyo kitega uchumi ndo mm. Kwa kitega uchumi ndo eh, kwa kitega uchumi ndo unatafuta mshangazi.
kwa sababu hakuna, sijasomea mambo ya hisia, lakini nahisi hakuna furaha yoyote kabisa ambayo inaweza ikapatikana japo inapatikana lakini ni ngumu kwamba mimi mwanaume niwe kijana afu nichukue mwanamke ambaye ni makamu ya juu kunizidi mimi.
Mm. Mm. Mm.
Nahisi pale furaha yoyote haiji kwa sababu mpo tofauti kwanza kilika na kifikra kwanza, na hamwezi kuongea lugha moja.
Mm.
Unaweza ukaongea kitu akakuona unaongea upuuzi kwa sababu ni kitu ambacho yeye kwake yeye sasa amevisikia sana, amevichoka, na wewe sasa ndo unakuwa ndo sehemu yako ya kuongea. Sasa mnakuwa muendani mpaka ki story tu, yani mnakuwa hamuendani kabisa, yani itikadi zile zinakuwa tofauti, kwa sababu wewe ndo unakuwa kuna vitu ndo unavisikia sasa mwenzako ameshasikia, kwa hiyo unachomwambia kwake hakuna jipya unalomwambia. Sasa wewe tu unabaki kuwa kama unatumikishwa sasa, unakuwa mtumwa wa yule, kwamba anakuhitaji yeye kwa faida yake yeye.
Mshangazi wako huwa anakutoa out.
Sasa hapa tungepata mhanga mmoja ingekuwa vyema, ndo angetueleza kinagaubaga.
Mimi si ndo naanza na wewe au?
Lakini sasa kwangu mimi naweza nikasema kwamba huwa sifikirii, bora nikalime nani matikiti na nini mboa ili niweze kupata kipato.
Eh, kulikoni kuwa na mshangazi
Lakini maana pale unaingia utumwani. Yaani kuna vitu kabisa, kuna vitu vya ujana ambavyo hutovifanya.
ukiwa kwenye
Na tukisema hapa licha ya kusema kuingia utumwani, unajua pale tuseme unanunua maradhi, yani pale, yani kipato chako kwa sababu ni kidogo, kwa ule mshangazi, kwa maana yani pesa anazokupa, kwa maana pale unanunua maradhi sasa.
mm. Mm.
So kusema ni kipato, kwa sababu kwa sometimes unajua unajiingizia shida mwenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakwambia umalio bahati.
Mm. Mm.
Sawa bwana. Watu wanakwambia bwana umalio bahati, kwa sababu ukija kuangalia, ukija kutembea tuseme kwa hii daa tu, naamini 90% ya vijana wa daa wote ni wanywa ile nini vyuma vizito.
Mm.
Sawa? Kwa sababu ya kuingiza yani ni gym.
Vyuma vizito unamaanisha ni jimu au vyuma vizito ndo au mashangazi?
Yeah, yani ni gym, yani kunyanyua vyuma vizito ili
Maana
Maana mpaka hao ni gym tosha.
watunishe misuli, yani kujaza mwili uwe mkubwa ili kuingiza
mm.
Wakitafuta muonekano.
matamanio zaidi. Shansoma hapo. Yani kutengeneza matamanio kwa mshangazi ili umtamani zaidi.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba au mashangazi mnawazungumzia wanapenda mwanaume mwenye nini?
Muonekano mzuri.
Mwenye kifua kikubwa, kidari eh?
Achana la kidari pia.
Eh.
Zamani ilikuwa kwamba ambao wanavaa vibaya walikuwa ni dada zetu. Sasa wanaoongoza kuvaa vibaya ni sisi wavulana, kaka zetu.
Kuvaa vibaya, kuvaje?
Yes, yani tuseme wanawake walikuwa wanavaa maana yake kwamba wamtamanishe mwanaume.
Mwanaume nusu uchi.
Sasa ile imegeuka kwa sisi wavulana. Maana yake utamkuta mtu kwamba ndio kajaliwa, ndio hiyo jimu imekubali tayari kwamba kifua vifungo kavifungua mpaka hapa, kama ndio t-shirt ndio anataka zile t-shirt ambazo ndio za kubana.
Mm.
Utamwona siku ngapi ndio kavaa vibukta mapaja yote yako nje,
Tezi.
Mm.
yani ili mradi kwamba sasa ile ilikuwa ni mfumo wa dada zetu huko zamani, lakini hivi sasa ndio imegeuka kwa sisi.
Mm.
Yani unakumbana hata na posti, mbona watu wanamshambulia. Kuna watu maarufu huwa wanavaa hivyo, lakini mimi wale siwachukulii sana, yani siwezi kuwajaji hata kwa wasanii hata wa kike huwa siwaongelei sana, hata ukivaa hivyo nguo japo si maadili lakini siwachukulii
Mm.
Ni sehemu ya kazi naweza nikasema kwa msanii.
sana. Yes, yani si pia yani mi sitaki kuwagusia sana, ila watu ndo wanaiga wao. Sasa Lakini yule msanii ukimwona vile kaposti, hutamuona naye ile nguo, hutamuona nayo Kariakoo. Yule ana usafiri wake kaenda.